Msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe amefunguka haya kuhusu klabu ya Yanga na kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki kutokuridhishwa na kiwango cha Young Africans ambacho imeendelea kukionyesha. Msemaji huyo wa klabu ya Yanga Ali Shaban Kamwe amesema kuwa kuna hizi hoja mbili za kipuuzi sana zinaenezwa na baadhi ya wachambuzi. Mosi, eti hii Yanga ya Folz siku ikutana na mpinzani mgumu itafungwa. Pili, eti Yanga inabebwa na uwezo wa wachezaji sio kocha. Hivi ni timu gani isiyofungwa duniani? Na tangu lini kufungwa kukahitaji mpinzani mgumu tu? Ni mara ngapi underdogs wanashinda mechi ya mpira dhidi ya timu kubwa? Yanga kwa misimu ya hivi karibuni kushinda mechi ngumu ya dabi na kufika fainali ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa, lakini tulifungwa na Ihefu. Yes, mpira ni mchezo wa wazi, lakini pia ni mchezo wa facts pia. Young Africans ingekuwa na viongozi wasiojua kitu na kuendeshwa na ajenda za kipuuzi, Nabi asingeondoka shujaa. Hoja ya pili ni hii, eti Yanga inabebwa na wachezaji wakubwa sio kocha. Da, sasa ulitaka Young Africans ibebwe na Kobisi ndio muone ni sawa? Hawa kina Pacome Zouzoua na wenzake wako Yanga wanakula mishahara mikubwa kwa ajili ya kumwaga jasho lao uwanjani, timu ipate matokeo mazuri. Ukimwona Pacome anapambana, jua yuko kazini kwake. Na kingine, ingekuwa wachezaji bora ndio wanashinda mechi, ile PSG ya Messi, Neymar na Mbappe wangebeba sana USL. Usimdharau wala msidharau makocha kwa kiwango hiko. Folz anashinda mechi zake katika nyakati ngumu mno. Ratiba ina mechi back to back. Mwanaume anafanya rotation kubwa ya timu kulinda players na majeraha, na bado timu inashinda bila kuruhusu goli. Hii taasisi ni kubwa na inaongozwa na watu makini sana. Kila inapoitwa leo, tathmini inafanywa kwa ajili ya Young Africans iwe bora sana uwanjani. Tunaelewa mitego yenu michafu mlioitega kwa wachezaji wetu, halafu mnajifanya kumpa presha kocha. Mfiche upuuzi wenu mlioufanya. Ni suala la muda tu, inshallah tutafyatua kila upuuzi wenu na mtaumbuka kama mlivyoumbuka siku za nyuma. Tuko vitani wananchi, na vita ni kubwa kweli kweli msimu huu, na waelewa wote mliobebwa na huu mkumbo. Ni waahidi, tuko kazini, tunashughulikia kila kitu. Ni baada ya kuibuka sintofahamu ambapo Young Africans imekuwa na mwendelezo wa mchezo mbovu licha ya kupata ushindi mara nyingi. Hivyo msemaji huyo amefunguka. Pia kwa upande wa Nazareth Upete aliandika maneno ambayo nitakusomea, nikianza na Farihani. Yeye kwa upande wake ameandika, hii timu ina wachezaji wengi wazuri sana, lakini mwalimu bado hajaweza kuiunga hii timu, na kinachotokea sasa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na ukubwa wa nembo ambayo ni Young Africans. Kuna wakati utafungwa tu kwa sababu ni Young Africans. Ni kama vile wakifika half time wanaambizana wakubwa, mipango ya kocha imekwama, sasa twendeni na mipango yetu tuimalize hii game. Kiufupi ni kuwa twendeni na mipango yetu tuimalize hii game. Kiufupi ni kuwa hawana kocha mkubwa, ila wachezaji wameamua tu kucheza kikubwa. Mungu anawapenda sana kwa sababu kikosi kimejaa X factors wengi, ila nje na hapo sasa hivi kocha angekuwa Terminal 3 ana check in. Ni kama vile first half wanacheza kwa maelekezo ya braza kocha, halafu second half wanaweka mipango pembeni kuwa mimi ni Pacome, mimi ni Shak, mimi ni Diarra, tuimalize mechi. Naye Upete akaandika na kusema, ikiwa unaona Yanga inacheza vizuri tu mechi zake hivi karibuni, ni wazi wewe ni sehemu ya tatizo. Yanga wana wachezaji bora na wa daraja la juu kuliko wanavyokuwa ndani ya uwanja kwa sasa. Hawawezi kucheza mpira usio na ushawishi mechi 3 mpaka 7 alafu iwe kawaida. Kuna marekebisho ya haraka ya kiuchezaji yanapaswa kurekebishwa bila kumkaripia wala kumwambia Romain Folz afanye kitu gani, ila neno sahihi ni timu inapaswa kubadilika haraka kiuchezaji. Excuse ya ushindi ni nzuri sana kwa kutumia takwimu, ila kwa macho ya nyama Yanga inaweza kucheza vyema kuliko inavyocheza dhidi ya Simba, Pamba Jiji na Wiliete hapo jana. Ni Yanga waliowahi kumtimua Zlatko kwa mpira kama huo.
Kwani alishinda mechi zote na sare moja, ila ilikuwa ni very predictable kwamba kufungwa kupo karibu sana. Kwa nini mpira mzuri ni muhimu? Timu kubwa kushinda bila mpira wa kuvutia ni kitu cha kawaida, lakini haiwezi kuwa kila mechi timu inakuwa kwenye 50 kwa 50, tena kwa timu za madaraja ya kati kama Pamba Jiji na Wiliete. Ikiwa Simba wanakosea mara sita, Pamba wanatawala mchezo dhidi yao, Wiliete wanacheza comfortable kwa Mkapa na mpaka half time wametengeneza hatari nyingi golini kwako, ni wazi flow ya timu haipo kwenye usahihi wa Yanga. Usilinganishe Yanga na timu nyingine, just Yanga vs Yanga. Kushinda kwa kiwango bora hufanya kila mtu akufikirie kama opponent tough, lakini kucheza vile hufanya kila mtu akutazame kwa njia nyingi za kukubali. Kwa quality ya wachezaji wa Yanga kuendelea kusubiri mpira vieta na miujiza ya Pacome kila siku, kisha timu haiwezi kupiga pasi 10 constantly. Hasara yake ni siku watakayokutana na timu yenye umaliziaji mzuri, na siku Pacome asipoamka na ubora wake timu ita struggle sana. Folz, usipumbazwe na wanaokutetea kwa sasa. Ukirudia huu mpira mechi mbili zijazo watakuwa zidi yako bro. Pre-season uliokana akina Ecua Conte na wengine ilipaswa kuwa walau hao wachezaji wapya wameshajua namna ya kuwaingiza kikosini. Guys, wanaosema Yanga inacheza vyema wanakuoneeni aibu tu. Timu haichezi vizuri ila inashinda. Msisubiri mpaka ije icheze mpira huu ikose matokeo ndio mkosoe. Muda wowote itatokea hilo na sie muda wa misa ya pili.
Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like chaneli yetu. Nami ni Sport Lady, hadi wakati mwingine, bye bye.